Mchezo wa fainali ya Kombe la Dunia la vilabu baina ya Chelsea na PSG ulifanyika siku ya Jumapili na tumeona Chelsea waliibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya PSG katika mchezo ambao Chelsea walicheza kwa mbinu kubwa sana, ukizingatia kwamba PSG wao walikuwa ni timu inayoogopeka sana Ulaya na duniani baada ya kupata matokeo, waliwafunga Bayern Munich, waliwafunga Real Madrid, walifunga Inter Milan kwenye fainali ya UEFA Champions League. Kwa hiyo Chelsea walitazamiwa kwamba wangepoteza mchezo ule, lakini Chelsea walikuja na mbinu nzuri na waliweza kushinda mchezo ule. Mbinu ambazo Chelsea walizitumia kwa mujibu wa kocha Enzo Maresca ni kwamba waliamua kurudi kwa wakati katika eneo lao na pia waliamua muda gani sahihi wa kuwafuata, kuwafanyia high pressing PSG. Sasa katika mbinu ambazo walizitumia ikiwa ni pamoja na counter attacks hasa katika upande wa kulia ambao alikuwa anacheza Cole Palmer, upande ambao beki wa PSG, beki mahiri kabisa Nuno Mendes alikuwa anacheza, ndipo alipatikana mabao mawili, na hii ilitokana na kwamba namna ambavyo PSG walikuwa wanapanda mbele kwa idadi kubwa haswa kipindi cha kwanza na kuacha gap katika hayo maeneo, upande anaocheza Ashraf Hakimi na upande anaocheza Nuno Mendes, ndipo Cole Palmer aliweza kukimbia na kupata mabao mawili kupitia upande ule. Sasa ukiangalia kocha Chelsea Enzo Maresca anasema kwamba dakika 10 za kwanza za mchezo ndizo ambazo ziliamua wao namna gani wangecheza ule mchezo. Kama unakumbuka Chelsea walifanya mashambulizi haraka sana kuelekea golini mwa PSG katika zile dakika za 10 za kwanza. PSG walifika golini mara moja na walionekana kama PSG hawakuwa tayari kwa ule mchezo. Maneno ya kapteni wa PSG Marquinhos baada ya mchezo anasema kihali ya mwili, kifizikia ya mwili walionekana kwamba Chelsea wako vizuri zaidi kuliko wachezaji wa PSG, kwani ilionekana kama wachezaji wa timu yake kama wana uchovu. Sasa Cole Palmer akaweza kuipatia Chelsea mabao mawili na kutoa assist moja na akawa mchezaji bora wa mchezo na pia akawa mchezaji bora wa michuano hiyo ya Kombe la Dunia la vilabu kwa mwaka huu, na pia ameandika historia kubwa sana. Tukiachana na hayo, Chelsea kama Chelsea wametoa kombe lao la tano la tofauti la barani Ulaya. Chelsea kumbuka, ameshatoa UEFA Champions League, ubingwa wa Ulaya. Chelsea wametoa Europa League, UEFA Europa League. Chelsea wametoa UEFA Conference League. Pia Chelsea wametoa kombe la washindi ama UEFA Cup Winners Cup. Hili kombe lilikuwepo hapo zamani miaka 90 na mwanzoni mwa mwaka 2000 lilikuwa linahusisha washindi wa vile vikombe vya ndani. Sasa wameshatoa hilo na pia Chelsea wametoa Super Cup mara mbili. Kama unakumbuka waliifunga Villarreal ya Hispania mwaka 2022, lakini pia waliwahi kuifunga Real Madrid mwanzoni mwa miaka ya 2000 kwenye UEFA Super Cup. Lakini pia wametoa hili kombe la dunia la vilabu mara ya pili kama ubingwa wa dunia, lakini mara ya kwanza katika mfumo mpya. Kwa Chelsea katika mfumo mpya watakuwa mabingwa wa dunia ndani ya miaka 4 ijayo, na hii ndio rekodi kubwa ambayo Chelsea wameiweka wakiwa timu ya kwanza duniani kushinda makombe mengi ya international, makombe tofauti tofauti ya international. Yani wameshinda UEFA Champions League, wameshinda Europa League, wameshinda Cup Winners Cup, wameshinda UEFA Super Cup, wameshinda Club World Cup na wameshinda UEFA Conference League. Kwa hiyo wao ndo wanashikilia rekodi hii pekee duniani. Jina langu ni Gerald Lufumbi, hii ni MaleB TV. Endelea kufuatilia katika mitandao yetu yote ya kijamii.